Tusiombe mahitaji, yana mfumo wake wa kuyaomba. Wana wa Israeli walipomuuliza Mungu, mbona tumefunga lakini huoni, kikatengenezwa kitu kinachoitwa dhambi. Wahubiri watu wangu kosa lao, maana Biblia inasema msimuombe wala msikate tamaa. Kwa hiyo ndani ya mtu kuna kitu kinachoitwa kukata tamaa. Kwa hiyo ili usikate tamaa, unahitaji Roho Mtakatifu awe na wewe Beneti kila sekunde, ili unapotaka kuingia kwenye ugumu akupe nguvu za kupita hilo eneo. Mungu aliposema mjapopita katika bonde la mauti, hakusema hamtapita, ila shida inakuwa ule wakati wa kuingia kwenye hilo bonde la mauti, Mungu huwa hazungumzi. Biblia inasema fimbo yangu itakuongoza. Maana yake hakuna sauti inayoongea ukiwa kwenye hilo bonde, mpaka utakaposhinda kupita ndipo atakapozungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wengi wanapoingizwa kwenye ile, hapo ndipo wao wanaanza, nafikiri Mungu ameniacha. Kwa hiyo hapo ndipo hatia huwa inaanza kutengenezwa, kwa sababu Mungu ukiwa kwenye bonde la mauti, kazi yake anaanza kutuma neno. Lile neno kazi yake linaanza kukufariji. Linapokuwa linakufariji, ukianza ukilitendea kufariji, maana yake unasikia nguvu ya kuongezeka kupita. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikushuhudie. Ilikuwa mwaka juzi, nilikuwa nachangisha watu kwa ajili ya kununua vyombo vya Injili. Sasa siku moja nikaenda kwa rafiki yangu mmoja hapa, yuko hapa Mwanza. Unajua maisha yaliponipiga, Yesu amefunga, amefunga biashara, amefunga kazi, amefunga kila kitu. Nikaanza kufanya kazi za ndani. Unadeki, unafua, unapika. Nikaanza kufanya kazi za ndani. Yule bwana nimedumu naye sana. Na huku namtumikia Mungu. Siku moja nikapeleka barua, kadi kwa huyo bosi. Baada ya mimi kutoka, nikampelekea kadi ili anipe mchango. Nilipofika nikamkabidhi, akasema utakuja tarehe fulani. Tunaenda sawa sawa. Sasa ilipofika hiyo tarehe, nikaenda kwenye duka lake. Ilikuwa kama saa 10 namna hii. Nilipofika nikamkuta hayupo, nikauliza watu wake, wakasema amesafiri. Nikampigia simu, akasema kesho saa 4 njoo. Nikamwambia sawa. Nilipotoka usiku, lile duka likavamiwa. Nilipovamiwa, wakasema Malendeja ndiye alikuwa kiongozi wa majambazi. Nikuonyeshe namna unavyoanza kupelekwa kwenye bonde la mauti. Bwana asifiwe. Wewe tu mama fulani amekukwaza, humsalimii. Subiri, mwenye huyo mtu anakuja. Biblia inasema hasira ya mtu mbele za Mungu haitendi nini? Haki. Kwa hiyo hasira yako kwa Mungu unakuwa unaonekana unachinja, unaua. Kwa hiyo Wakristo watahukumiwa hukumu ambao viungo vyao havikushiriki. Hiyo ndio wataikuta mbinguni. Watasema, Bwana, mimi sikuzini. Atasema, mimi nilisema mawazo yako yakiambatana na binti mwonekano wake, inaandikwa hukumu. Ngoja nikuonyeshe ili nije nikurudie kwenye ushuhuda huu.
Ngoja nikupe siri hii ambayo mimi Yesu alinipa. Mfano kwa mabinti na vijana wanaotaka kuingia kwenye uchumba. Ngoja nikusaidie. Akaniuliza hivi, kwa nini ndoa za watu wangu zimekuwa na shida? Nikamwambia Bwana, sijui, hata sisi hatujui huko duniani, lakini tunakuomba, hatujui kinachotokea. Akasema hivi, siku kijana anapomwendea binti kwamba nataka nikuoe, anaenda kwa mchungaji, anamwambia mchungaji, nimempata binti fulani, nataka nimuoe, si ndio? Yale mawazo huwa yana connect kati ya binti na kijana, tunaelewana sawa sawa? Sasa lile wazo, Mungu anaangalia mwili na yule mtu anakuta bado mko mbali, analiangalia lile wazo linavyoanza kuoperate kwa yule binti atakavyokuwa naye. Akaniambia mbinguni inaandikwa hukumu. Usicheke. Nikamuuliza, kwa hiyo watu wasioa? Akaniambia hivi, watu siku wanapofungishwa ndoa makanisani, hayupo aliyewahi kusema mchungaji, tunaomba kutubu. Siku nilipomjua huyu binti nilianza kuzini naye kwenye mawazo. Watu hawajanielewa. Nakupa hii nikusaidie. Akasema shetani huwa anaenda kudai ile haki. Anasema hivi, Mungu, ikiwa Yesu ulisema watu hawa kila amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Kwa hiyo hakuna uchumba mwanamke na mwanaume wasiotamaniana kwanza, ili ndipo wafunge ndoa. Kwa hiyo lile wazo kabla hamjakutana, Mungu, shetani anadai haki. Kwa hiyo lazima unapomvika pete, Yesu akaniambia tubu hilo wazo, ili huyo mume na huyo mke awe halali kwa kijana na awe halali kwa binti, ili shetani atakapokuja anakuta wazo la Mungu ndilo linakaa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu hawazingatii tu, shida ni hiyo. Kwa hiyo hili neno linalosema usitamani, utalipenda kwa tendo, utalishika kwa neno, lakini kwa matendo hutalishika. Kwa hiyo linadai hukumu, linaanza kukuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu wakati ametoka kwenye maombi, amejaa Roho, shetani akaruhusiwa ampime kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Oh, shetani alikuwa na uwezo wa kumwogopa Yesu na ile fire na ule upako aliokuwa nao wa siku 40. Unatoka kwenye maombi, kiongozi wako wa mama anakuinukia. Hebu tusome Marko 11 nikuonyeshe. Marko 11 mstari wa 25 unasema hivi, nanyi kila msimamapo, ngoja nianzie wa 24, unasema kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote muombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Alafu mstari wa 25, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Sasa nisikilize. Ule mstari wa 25, lile neno linaletwa kwako, analetwa mtu ili akuthibitishe kupewa ulichoomba. Ngoja nirudi kwenye Marko 24, anasema nanyi nawaambia, Kila muombalo aminini kwamba limekuwa lenu, nanyi mtayapokea. Halafu mstari wa 25 inaonyesha tahadhari ya kufanya usipokee ulichokiomba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipoenda kuomba siku 40, kabla hajaingia kwenye kazi aliyotumwa, shetani akaja kwanza, akamwambia Roho, nataka nikujaribu hapa. Akamwambia, wewe kama ni mwana wa Mungu, wewe badilisha hii. Nanyi kila muombayo aminini mta. Mstari wa 25, kila msimamapo kusali sameheni kwanza. Kwa hiyo usipomsamehe, maana yake moja, hausamehewi; mbili, haupewi ulichokiomba muda uliopita. Nilikuwa namlilia Mungu, nipe vyombo vya Injili, akanipa wazo la kutengeneza kadi. Zile kadi nikazigawa kama alivyokuwa amenielekeza. Kabla sijazipokea, shetani akaruhusiwa, nikapambanishwa na bosi wangu kwamba tuone sasa. Angalia, nikiwa kwenye harakati, Yesu akaniambia usiogope. Nikaamka, nikawajibu wale ndugu, nikawaambia hivi, aro, mimi sikimbii. Wakasema, unajua nyinyi warokole huwa sijui mna ujinga gani, kiburi mlicho nacho hatujuagi. Wakaanza kunitajia na mifano, aliyeleta kiburi akafia jela, akawaka. Si unajua shetani anavyofanyaga eh? Na unajua na fulani naye alifanyaga hivi hivi, unafikiri yuko wapi? Sasa angalia, nikiwa nasikiliza Mungu hazungumzi, amemaliza. Nikaja wazo nikasema hivi, kama nitakimbia nikikamatwa, nitaambiwa hivi, kwa nini kama kweli wewe haukuwa mwizi, kwa nini ulikimbia? Halafu la pili, nikikimbia, mpango wa shetani kwangu ni huu, nisihubiri Injili, kwa sababu kila mahali sasa nitakuwa nakaa na wasiwasi. Nikamwambia hivi, nisikieni nyinyi ndugu, Yesu nampa mambo mawili. Wakati huo na wajibu ndugu zangu. Nikamwambia hivi, jambo la kwanza, kama hata niokoa na mikono ya serikali kwa sababu nimesingiziwa nimeiba, imgharimu miaka 40 kumwandaa Malendeja mwingine. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, nikamwambia hivi, kama atanyamaza kabisa kuniokoa kule nitakakopelekwa na kwenyewe wanaishi kwa watu, nitaishi na mimi. Nikakata na simu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea na kazi zangu. Ilipofika saa 11 nikakamatwa. Usifikiri Mungu anapokuambia usiogope ukafikiri anakuja kukusaidia. Usipomuuliza, ndio maana watu wanapambana kimwili. Lakini kumbuka, nyuma ninataka spika. Nikakamatwa. Nilipokamatwa nikawekewa pingu. Ile nimekamatwa tu, sauti ikaniambia hivi, usijibu neno lolote wala usijitetee. Hebu fikiria, umekamatwa na askari halafu anakuuliza umenyamaza. So unaweza ukafikiri watakavyosema wanawadharau. Hebu fikiria kichapo gani utakachokipokea. Ukitunza uaminifu wa Yesu usiseme. Haleluya! Bwana Yesu Usijitafutie haki mwenyewe, maana haukuhesabiwa haki kwa kujitetea. Ulihesabiwa haki kwa kusema, kwa jinsi hii niliwapenda wanadamu, halafu nikawapa haki bila kujua wao, niwapenda ingali wenye dhambi, nikawahesabia haki. Kwa hiyo usitafute haki wewe binafsi. Ukiona kitu kimekuja kwako, lishike lile neno, litende kwa matendo. Kama amekukasirikia, usimkasirikie, muombee. Kwa nini? Ukimkasirikia, ulichokiomba kinasimamishwa kwanza, unasubiriwa mpaka usamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ikapelekwa, wakaanza kuniuliza, wewe tuambie vile vitu viko wapi? Wakasema tu sisi tutakuachia. Halafu waliponiuliza ukaja na wimbo, maana nimeambiwa nisiongee, kwa hiyo inabidi mbinguni wanisaidie ili kunipa faraja, ili kichapo kitakapoanza kutembea mwili usisikie maumivu. Roho Mtakatifu ukiwa naye hautaogopa hata kama shetani amedhihirika waziwazi. Utasema ninazo nguvu za Bwana, uweponi mwa Bwana kuna amani, nimefunikwa, nimefichwa. Ukaja wimbo unasema, hunificha, hunificha, adui hatanipata, hunificha, hunificha mkononi. Wakati huo wimbo na wimba, niko kwenye mikono ya polisi, halafu wimbo unasema niko mkononi mwake. Ninaimba, wakawa wanasema kaka hubiri kana dharau, hatujajua watu wanaoongoza wana kiburi kiasi gani, kama mchungaji ndio yuko hivi. Wakaniambia kwa kuwa husemi, tuna gereji yetu, wanasemaga hata kama hujaiba. Bwana Yesu asifiwe. Neno la kwanza lililokuja kwenye kinywa changu nikamwambia, nifungueni hizi pingu, mimi sio mwizi. Wakasema haiwezekani, kwanza unadharau, tumekuuliza haujaongea, halafu tukufungue pingu. Nikamwambia nifungueni hizi pingu, mimi sio mwizi. Halafu nikanyamaza. Haleluya. Ni kuonyesha mtu ambavyo huwa anatafuta kwa gharama. Nilipofika pale wakaniuliza hivi, tunakuuliza neno la mwisho kabla huje, unajua humu hautatoka, yaani wewe ndo na hukumu mbaya, unatumia neno la Mungu kuiba. Kesi ya kwanza, kesi ya pili, mwizi. Wakasema sema vitu viko wapi? Unajua ilikuja nguvu, nilijaa nguvu, niko pale kituoni pale Central, makao makuu pale, nilijaa nguvu, nikasikia kama ninaelea hewani, halafu hizi nywele zikasimama. Nilipaza sauti, wale maaskari wengi wakanizunguka. Nilijikuta nasema kama Mungu ninayemtumikia ameruhusu mnipeleke kwenye ile garage, nitaenda. Kama hajaruhusu, mtakomea kuushika mwili huku kuupapasa, halafu nitatoka mikononi mwenu. Wakasema wakaniweka ndani. Waliponiweka ndani ndio nikajua sasa cheki. Nilipofika kule ndani shetani akaja akasema, unamwona Mungu alivyokuacha, alikwambia usiogope. Sasa unaona umekamata. Na kweli lile tumaini likaanza kupotea. Ghafla ninafika kule ndani, kakaja kababa kamoja kanasema hivi, halo, wewe ni mhubiri wa Injili? Nikasema nani mhubiri wa Injili? Kakasema unaonekana usoni. Nikasema wewe nyamaza. Kwa nini? Tumaini likaanza kupotea. Kakasema hivi, hata kama ukinikatalia, ngoja nilale karibu yako, naweza nikapata upako kesho nikaondoka. Nilikasirika. Mtu mmoja anavyotafuta kwa gharama. Na kweli ilipofika saa 1, kale kajamaa kakaitwa.
Akaambiwa hivi, Aro, aliyekushtaki hatujamuona, sasa ni mwezi, kuanzia leo uko huru. Je, imani yake, angalia, kumbe Mungu akaruhusu kuna mtu yuko ndani anatakiwa kutolewa, lakini mteule mmoja aingie gharama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi waaminifu wanaotunza uaminifu wa Mungu ili Yesu aseme wewe ni mwanangu. Ukilia kama mama ambavyo anaweza akahurumia mtoto wake mchanga, na Mungu akuhurumie. Wangapi ambao watu wa mataifa wameshika haki yako, lakini umewakasirikia kwa sababu tu wamekutendea mambo usiyoyataka. Yesu alitendewa mambo asiyoyataka, lakini akiwa msalabani, wakati analia anasema, Baba, mbona umeniacha? Mungu alikuwa anasubiri kauli ya mwisho ya Yesu kwamba kauli utakayoitamka ndiye itakayokutoa kuzimu au kukuacha kuzimu. Kwa hiyo akiwa msalabani, maumivu ni makali, watu wa nchi wanasema asulubiwe, huyu hatumtaki. Ndani ya kinywa chake Roho wa Bwana akaja akamwambia, waambie wasamehewe, wakisamehewa utakuwa mzaliwa wa kwanza kwao, utakuwa mzaliwa wa kwanza kwao, na kule chini hautatoka, hautakuwa mtumwa, watakusujudia kila mahali, kila wakitaka kuonewa nguvu zako zitakuwepo. Yesu akiwa msalabani, giza limetanda, matumaini yamepotea, sauti ya baba yake haisikiki. Ndipo alipofanya maamuzi, watu wa nchi wamemsimamia, wanamwambia kama kweli ulimwabudu Bwana, huyo Yesu sakuokoe.
Amen. Amen. Amina, amina, amina.
Akasema wasamehe, hawajui walichokifanya. Siki. Ukisema namna hiyo, mbingu zinatangaza, zinasema mtu huyu ana haki ya kupewa anachokiomba, ana haki ya kulindwa anachokitaka, ana haki ya kuhudumiwa anachokililia, ana haki ya kufarijiwa kwa sababu amelitendea neno haki yake. Wangapi? Siki. Nikawekwa kule ndani, kale ka kijana kalikosema kakaondoka. Halafu nikiwa kule ndani nimekana utumishi. Yaani umekana utumishi. Kamekwambia wewe unaonekana kwenye macho. Sijui kalinionaje.
Bali kuona kama yule alivyoona Petro.
Asante mama. Tusicheke. Siku ya kwanza, siku ya pili, yule mtu aliyeniweka ndani hayupo. Siku ya tatu, siku ya nne, sijala. Siku ya tano, siku ya sita akaja asubuhi. Hasa angalia neno alilokuja nalo. Akasema hivi, Malendeja bado uko tu polisi. Unaweza ukamjibuje wewe? Unawezaje kumjibu yule mtu? Unaweza ukamtukana.
Au kumpiga kabisa.
Kitakachokusaidia kwa sababu uko polisi kumpiga. Unaweza tu ukamtukana ili kuongezea muda wa kukaa. Unawezaje kuniuliza bado niko polisi na kutegemea uje unitoe wewe? Wewe ndio umeniweka. Akaniuliza, hivi umekula tangu nimekuweka hapa? Nikamwambia, sasa cheki. Mungu hasikilizi yale maneno. Anasubiri moyo wako unafanya nini kule ndani. Watu wamependa neno kwa midomo na ndimi zao, mioyo imechafuka, imechafuka. Yohana akawakuta wanapenda namna, akasema watoto wadogo Na kwa kupenda kwa neno, kitakachofuata ndani yenu ni mioyo yenu kuhukumiwa. Kwa hiyo hamtapata mnachokiomba, hamtapewa. Kila asiyemwamini mwana wa Mungu amekwisha kuhukumiwa. Unafikiri kwamba ni wale wapagani ambao hawajaokoka? Kila usipolitendea kazi neno lake, maana yake haujaliamini lilivyoagiza, maana yake umekwisha kuhukumiwa. Kasome Biblia yako. Biblia inasema hukumu ya Mungu itaanzia katika nyumba ya Mungu. Wewe unafikiri ni wale wa nje? Hapana. Usipolitendea neno kwa matendo, hukumu imesimama. Kwa hiyo ukiomba, hukumu inasimama. Moyo wako unaanza kusikia uhitaji kwenye mwili. Ukianza kusikia uhitaji kwenye mwili, ndani yako yanaanza manunguniko. Yanapoanza manunguniko, inaanza dhambi. Inapoanza dhambi, ndani yako inakuja hukumu. Kasome haya. Alinifundisha Yesu akaniambia, kawaambie watu wangu, kawaambie wasije wakakwama. Akasema kawaambie walikuwako wanawali watano wenye akili na walikuwako wanawali wapumbavu, wote walikuwa ndani ya jengo wanamsubiri Bwana. Watano walienda, watano walibaki. Wote walikuwa kwenye ibada moja, wote walikuwa na taa, lakini wale na wote walikuwa na mafuta. Wale watano kilichowafanya waende walikuwa nayo ya ziada, watano ya ziada hawakuwa nayo. Uko mpana kiasi gani unapoinukiwa ili uitwe mvumilivu? Neno hili uvumilivu litimie. Uko mpana kiasi gani? Uko mpana kiasi gani kumjua rafiki yako kwamba ninachomuona huyu ni utukufu wa Mungu umepungua juu yake. Ndio maana sio yeye anayenitukana, sio yeye anayenikasirikia, bali shetani ndani yake ameingia, ameshika fikra zake. Kwa hiyo hanikasirikii huyu ndugu, shetani ndiye ananikasirikia ndani yake, ili kunitafutia hatia nimkasirikie ndugu yangu, kwa sababu huyu ni ndugu katika Kristo.
Amen.
Kwa hiyo ukimkasirikia shetani anaenda mbinguni, anamkuta Bwana anasema, kabla haujamleta Yesu ulikuwa adui na watu hawa, lakini ulipomleta Yesu ukawa rafiki wa wenye dhambi. Kwa nini aliye wa nuru amekuwa adui wa wenye dhambi? Mungu, lile neno linasimama linakuhukumu. Haleluya! Okay, ngoja tu nikuonyeshe hilo neno. Turudi kwenye Isaya 58 mstari wa 6. Mfungo ninaotaka mimi ni huu, kuwafungulia waliofungwa bila haki. Sasa anaposema bila haki, si ile haki ya kibinadamu. Unanielewa? Anataka wenye dhambi wapate haki. Okay, tulihesabiwa haki kwa neema ya Yesu. Kwa hiyo sisi tulikuwa wenye dhambi tukapewa haki ya Mungu. Sawa sawa. Sasa na wewe ukimjua Yesu unakuwa na haki ya Mungu kwa Mungu. Sasa ukiwa na ile haki, anakuwa anaitaka haki yako iende kwa wenye dhambi wapate haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya yote yamefichwa kwenye neno lake. Tusimame. Shika kifuani pako. Utakapokuwa nao wewe unaomba rehema, maana Mungu pengine amesema na wewe sana, mwisho amenyamaza. Watu leo wanaota ndoto, wanasemeshwa na Mungu, wakiamka hawaelewi. Hatia, usipolielewa neno la Bwana inabaki hatia kwako. Yamkini Mungu amesema sana na wewe hukuzingatia, akaanza kukutafutia hatia ya kukupiga. Kwa hiyo ninapoomba wewe unamwambia moyoni mwako, Hata sauti tu ukipaza sauti hamna tatizo. Mwambie Yesu, nisamehe, sikujua kama ni wewe. Naomba kibali, gharama kubwa imeingia. Usiwe Daudi alipoambiwa, Daudi umesahau neno langu, cheki kilichompata. Daudi aliingia gharama katika mji wake Yerusalemu, watu 70 wakauliwa kwa ajili tu ameambiwa umesahau neno langu. Bwana Yesu, Mungu uliye hai, nimesema na watu hao, pengine ndani yao kimetengenezwa kitu, wanajua, unajua kila moyo wa mtu, unaupeleleza moyo wake, yeye amekwamia wapi, anajua, lakini anakutafuta usiku na mchana. Kuna wanaume wako hapa, kuna wamama wako hapa, kuna vijana wako hapa, umewapa nafasi kubwa sana katika moyo wako, lakini wamekuwa matukano. Mungu tusamehe, tusamehe. Ninaomba rehema kwa ajili yao, ninaomba rehema kwa ajili yao. Ni kweli kabisa Yesu, tulipotoka kwenye utukufu ule uliotuweka, tulipoingia katika matumbo ya mama zetu, tulipungua kukusikia Bwana. Neno lako limekuwa adimu katika mioyo yetu. Tukiingia kwenye maombi tunasikia kuchoka, hatusikii kububujika tena, kwa sababu hatia imesimama. Sikia mioyo ya watumishi wako wanaolia mbele zako Bwana, maana huwa hausikii maneno ya kinywa, huwa unasikia moyo unavyonena. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba e Bwana, hiyo hatia iliyosimama mbele yako kwa ajili ya kanisa hili, kwa ajili ya watu hawa, ukaifute. Shetani amekuwa na uhalali wa kuwashtaki watu hawa, amewatwika mizigo mizito, amewatwika mizigo, wamekuwa kusarauliwa. Ni kweli kabisa wameonewa na Bwana, hawana uwezo. Katika jina la Yesu, utukufu wako umeondoka juu ya kanisa lako kwa sababu hatia imesimama. Bwana, iondoe hiyo hatia. Shetani amesimama akitafuna watu, akiwadanganya na kuwatamanisha, wakienda na wachinja. Bwana, naomba rehema katika jina la Yesu.
Endelea kuomba, Roho Mtakatifu anakusikia unavyojieleza, unavyotamani, ulivyo na kiu.
Ni saa ya matengenezo,